Huku sisi tuko vizuri na tunaendelea salama kabisa.
Tuko vizuri na tunaendelea salama kabisa.
Okay.
Sijajua huko mliko nyie.
Sijajua huko mliko nyie.
Huku ni heri kabisa, pia niseme tu hivyo kwa sababu ni wazima wa afya. Naam, kikubwa ambacho tunahitaji kufahamu, hatua ya Rais William Ruto kuwafukuza kazi, tunaweza kusema kuwafukuza kazi mawaziri na kumwacha waziri mkuu tu peke yake, lakini pia akimfukuza pia kazi mwanasheria mkuu wa serikali. Hii inaleta picha gani kwa yule ambaye anakusikiliza?
Katika siasa za Kenya na Afrika Mashariki, kwa hatua ambayo ameichukua William Samoei Ruto ni hatua ya kidemokrasia, ni hatua ya uwajibikaji, na ndivyo ambavyo mataifa ya kidemokrasia yanatakiwa yawe, kwamba kuna kitu huwa tunakiita transparency and accountability, kwa sababu tayari serikali ya Kenya imeshatuhumiwa kwa mambo kadha wa kadha, na sio tu kutuhumiwa, ni kwamba tayari imefeli katika mambo kadha wa kadha, ama pengine imeshindwa kwenda sambamba na mahitaji ya wananchi wake.
Katika siasa za Kenya na Afrika Mashariki, kwa hatua ambayo amechukua William Samoei Ruto, hatua ya kidemokrasia, hatua ya uwajibikaji, na ndivyo ambavyo mataifa ya kidemokrasia anatakiwa yawe, kwamba na kitu huwa tunakiita transparency and accountability, kwa sababu tayari serikali ya Kenya ishatuhumiwa kwa mambo kadha wa kadha, sio kutuhumiwa, ni kwamba tayari imefeli katika mambo kadha wa kadha, ama pengine imeshindwa kwenda sambamba na mahitaji ya wananchi wake.
Mwisho wa siku wamejikuta kwamba wakiingia kwenye changamoto ambayo tumeishuhudia maandamano kwa muda wa wiki 3, vijana maarufu kama Gen Z ambao wameingia mtaani wakipinga maisha magumu ama ugumu wa maisha ama kupanda kwa bei kwa vitu, lakini pia vile vile wakipinga pia financial bill, mswada ambao ulikuwa umepitishwa au ulikuwa ulioje usainiwe na Rais Samuel Ruto, ambao ulipitishwa na bunge hilo hilo la Kenya, mswada ambao ulikuwa unawabana zaidi wa Kenya.
Mwisho wa siku wamejikuta kwamba wakiingia kwenye changamoto ambayo tumeishuhudia maandamano kwa muda wa wiki 3, vijana maarufu kama Gen Z ambao wameingia mtaani wakipinga maisha magumu ama ugumu wa maisha ama kupanda kwa bei kwa vitu, pia vilevile wakipinga pia financial bill, mswada ambao ulikuwa umepitishwa au ulikuwa usaidiwe na Rais Samoei Ruto ambao ulipitishwa na bunge hilo la Kenya, mswada ambao ulikuwa unawabana zaidi wa Kenya, lakini baada ya siku ikaja ikaona wazi kabisa kwamba tukajitokeza kwamba amefurahishwa na maandamano yale na vijana wameandamana vizuri sana na atawalinda wakiandamana tena.
Lakini mwisho wa siku ikaja ikaonekana wazi kabisa kwamba Ruto akajitokeza kudai kwamba amefurahishwa na maandamano yale na vijana wameandamana vizuri sana na atawalinda wakiandamana tena. Alifikiri labda ilikuwa ni maandamano ya kawaida, ama alifikiri labda Wakenya wafahamu Kenya yao.
Alifikiri labda ni maandamano ya kawaida, ama alifikiri labda Wakenya wafahamu Kenya yao.
Mwisho wa siku akaandamana zaidi, maandamano kama makubwa zaidi.
Mwisho wa siku wakaandamana zaidi, maandamano kama makubwa zaidi.
Tumeshuhudia vifo vya watu 79, tumeshuhudia vifo vya watoto pia wawili, mmoja anaitwa Frank, mwingine alikuwa anaitwa Kennedy kutoka Rongai kule, aliyepigwa risasi karibia 9.
Tunashuhudia vifo vya watu 79, tumeshuhudia vifo vya watoto pia wawili, mmoja anaitwa Frank, mwingine alikuwa anaitwa Kennedy kutoka Rongai kule, aliyekuwa risasi karibia 9.
Tumeshuhudia watu 32 kupotea, tumeshuhudia watu 700 majeruhi.
Tumeshuhudia watu 32 kupotea, tumeshuhudia watu 700 majeruhi.
Kwa hiyo hii ilimpelekea William Ruto aanze kujua kwamba kumbe kweli vijana wako serious, na mwisho wa siku akajaribu kuongea na viongozi wa dini, ikashindikana, wakaandamana tena.
Kwa hii ilipelekea William Ruto aanze kujua kwamba kumbe kweli vijana wako serious, na mwisho wa siku akajaribu kuongea na viongozi wa dini, ikashindikana, wakaandamana tena.
Akajaribu kuongea na vijana wenyewe kupitia mtandao wa Twitter ama X kwa sasa hivi, bado vijana wanasema kwamba Ruto must go.
Jaribu kuongea na vijana wenyewe kupitia mtandao wa Twitter na X kwa sasa hivi, bado vijana wanasema kwamba Ruto must go.
Imekuwa tena sio financial bill.
Imekuwa tena sio financial bill.
Ruto alichukua hatua ya kufuta ule mswada wa financial bill kama kuwaridhisha vijana, lakini pia vile vile kama kurudisha hali ya utulivu ndani ya Kenya.
Ruto alichukua hatua kufuta ule mswada wa financial bill kama kuwaridhisha vijana, lakini pia vile vile kama kurudisha hali ya utulivu na Kenya.
Ila mwisho wa siku ni kwamba sasa wakasema hapana, inabidi wewe mwenyewe pia uondoke.
Na mwisho wa siku ni kwamba sasa wakasema hapana, inabidi wewe mwenyewe uondoke.
Maana ni kwamba Ruto must go, kwa maana kwamba Ruto na serikali yake yote waondoke kabla ya mwaka 2027 ambao ndio mwaka wa uchaguzi ndani ya Kenya.
Kwa kwamba Ruto must go, kwa kwamba Ruto na serikali yote waondoke kabla ya mwaka 2027 ambao ndio mwaka wa uchaguzi ndani ya Kenya.
Kwa hiyo ukiangalia mpaka hapa amejaribu pia kusaini upya tume huru ya uchaguzi ndani ya Kenya IEBC, lakini pia amejaribu pia kuongea na viongozi wa upinzani, amejaribu kufanya mambo kadha wa kadha ili kuzuia maandamano ya siasa, lakini bado vijana wamesema Ruto must go.
Kwa hiyo ukiangalia mpaka hapa amejaribu pia kusaini pia tume huru ya uchaguzi wa Kenya IEBC, lakini amejaribu pia kuongea na viongozi wa upinzani, amejaribu kufanya mambo kadha wa kadha ili kuzuia maandamano ya Kenya, lakini bado vijana wanasema Ruto must go.
Kwa hiyo tunaona wazi kabisa kwamba amejishusha kama rais na amekuwa ni mtu ambaye msikivu kidogo na kufanya vile ambavyo vijana wanataka, lakini kampeni kubwa ambayo inaendelea nchini Kenya, vijana hawa wamesema kwamba Ruto must go, Ruto anatakiwa aondoke madarakani, hawana imani naye.
Kwa hiyo tunaona wazi kabisa kwamba amejishusha kama rais amekuwa ni mtu ambaye msikivu kidogo na kufanya vile ambavyo vijana wanataka, lakini kampeni kubwa ambayo inaenda nchini Kenya, na hawa wamesema kwamba Ruto must go, Ruto anatakiwa aondoke madarakani, hawana imani naye.
Kwa hiyo ameendelea pia kuzungumza
Lakini
Ameendelea pia kuzungumza kwamba vijana wa Kenya watulivu, kwa sababu swala la kuondoka madarakani wasubiri uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka 2027 waje wamchague kiongozi anayetaka.
kwamba vijana wa Kenya wawe watulivu, kwa sababu swala la kuondoka madarakani wasubiri uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka 2027 waje wamchague kiongozi anayetaka, katika hotuba yake ambayo ametoa juzi.
Kwa sababu ametoa juzi, lakini tukaona kwamba sasa ameenda mbele zaidi, kuvunja baraza la mawaziri kama vile ambavyo alikuwa ametakiwa na waandamanaji hao, na Eric Omondi alitumia ujumbe kwamba kabla ya Alhamisi hakika kwamba amefukuza baraza la mawaziri na wote ambao wanaonekana kwamba wanamwangusha rais.
Lakini tukaona kwamba sasa ameenda mbele zaidi, ikiwemo kuvunja baraza la mawaziri kama vile ambavyo alikuwa ametakiwa na waandamanaji hao, pamoja na Eric Omondi alimtumia ujumbe kwamba kabla ya Alhamisi hakikisha kwamba amevunja baraza la mawaziri na wote ambao wanaonekana kwamba wanamwangusha rais. Lakini pia vile vile sasa ndo kabaki mwanasheria mkuu kamfukuza kazi, baraza la mawaziri imevunjwa lote, na pia vile mbaki tu waziri mambo ya nje kama ulivyosema, na baadhi ya wale wakuu wa makamu wa rais na wengine, lakini na mkurugenzi wa usalama wa taifa wa Kenya.
Lakini pia vile vile sasa tukabaki mwanasheria mkuu kamfukuza kazi, baraza la mawaziri imevunjwa wote, na pia vile waziri mambo ya nje kama ulivyosema, na baadhi ya wakuu wa makamu wa rais na wengine, lakini na mkurugenzi wa usalama wa taifa wa Kenya.
Lakini kifupi baraza limevunjwa.
Lakini kifupi baraza limevunjwa.
Lakini je, Swala la msingi ni kwamba alichokifanya William Ruto ndio hitaji la wananchi.
Lakini Swala la msingi ni kwamba alichokifanya William Ruto ndio hitaji la wananchi. Je, wananchi wanaweza wakamuelewa William Ruto kwa kuvunja baraza la mawaziri?
Ndio wananchi wanaweza wakamuelewa William Ruto kwa kuvunja baraza la mawaziri.
Kwa sababu vijana wa Kenya wanasema kwamba wao hawana imani na serikali ya Kenya.
Ndio vijana wa Kenya wanasema kwamba wao hawana imani na serikali ya Kenya.
Wao wanataka serikali ya Kenya yote ipigwe chini, ikiwezekana uchaguzi uitishwe ili vijana wachague vijana wenzao ambao wataweza kuwawakilisha ndani ya Kenya, kwa sababu Kenya ni nchi ambayo ina madeni, imekopesheka mpaka imefikia kikomo, ni nchi ambayo maisha ni magumu, ni nchi ambayo imefika hatua sasa mambo yamekuwa ni magumu kuliko kawaida.
Wao wanataka serikali ya Kenya yote ipigwe chini, ikiwezekana uchaguzi uitishwe ili vijana wachague vijana wenzao ambao wataweza kuwawakilisha ndani ya Kenya. Kwa sababu Kenya nchi ambayo ina madeni, imekopesheka mpaka imefikia kikomo, nchi ambayo maisha ni magumu, nchi ambayo imefika hatua sasa mambo yamekuwa ni magumu kuliko kawaida.
Kwa hiyo hawahitaji serikali ya Kenya, hawahitaji serikali ya Ruto, wanataka serikali mpya.
Kwa hawahitaji serikali ya Kenya, hawahitaji serikali ya Ruto, wanataka serikali mpya.
Lakini hili swala ndio hilo ambalo tumeona Ruto amejaribu hapo sasa kuvunja baraza, hatujui kama ni hatua gani inafuata.
Lakini hili swala ndio hilo ambalo tunaona Ruto amejaribu hapo sasa kuja hatujui kama ni hatua gani inafuata.
Je, atakwenda kuteua mawaziri wapya?
Je, atakwenda kuteua mawaziri wapya?
Atakwenda kufanyaje? Kwa sababu kumbuka pia vivyo ni kwamba mawaziri hao ndio hao ambao wako bungeni, ndio wabunge hao hao, ndio viongozi hao ambao walipitisha mswada wa financial bill, ndio hao hao.
Atakwenda kufanyaje? Kwa sababu kumbuka pia ni kwamba mawaziri hao sio wao ambao wako bungeni, ndio wabunge hao ndio viongozi hao ambao walipiga mswada wa financial bill, ndio hao hao.
Yaani maana ni kwamba miti imebadilika, lakini nyani ni wale wale.
Yaani maana ni kwamba miti imebadilika, lakini nyani ni wale wale.
Sasa vijana wa Kenya wanasema hapana, wao hawahitaji hilo, wanataka Ruto aondoke madarakani.
Sasa vijana wa Kenya wanasema hapana, wao hawahitaji hilo, wanataka Ruto aondoke madarakani.
Kwako mtangazaji.
Kwako mtangazaji.
Unadhani Kamina, swala la Ruto kuondoka madarakani licha ya kwamba tayari ameanza kutimiza matakwa ya Gen Z linawezekana?
Swala la kuondoka madarakani ni swala la kikatiba, ni swala ambalo Ruto muda wake unaisha awamu ya kwanza 2027.
Swala kuondoka madarakani swala la kikatiba, ni swala ambalo Ruto muda wake unaisha awamu ya kwanza 2027.
2027 ndio serikali ya Kenya inaingia kwenye uchaguzi.
2027 ndio serikali ya Kenya inaingia kwenye uchaguzi.
Kwa hiyo kama hawamhitaji Ruto, wamvumilie ama wamsubiri kwenye sanduku la kura.
Kwa hiyo kama hawamhitaji Ruto, wavumilie wamsubiri kwenye sanduku la kura.
Lakini vile vile sasa wanaamini ya kwamba sio lazima tusubiri 2027, tunaweza tukamuondoa Ruto madarakani sasa hivi kwa kupitia maandamano.
Lakini vile vile sasa wanaamini ya kwamba sio lazima tusubiri 2027, tunaweza tukamwondoa Ruto madarakani sasa hivi kwa kupitia maandamano.
Kwa wao wameendelea kumshinikiza Ruto kwamba ajiuzuru kama rais wa nchi, ili nchi ikae chini ipange uchaguzi mwingine kwa mara nyingine, wamchague kiongozi ambao wanamtaka wao.
Kwa hiyo wao wameendelea kumshinikiza Ruto kwamba ajiuzuru kama rais wa nchi, ili nchi ikae chini ipange uchaguzi mwingine kwa mara nyingine, wachague kiongozi ambao wanamtaka wao.
Sababu mwisho ni kwamba wataandamana inavyotakiwa, kama kufa acha wafe, lakini ili mradi kuhakikisha kwamba Ruto ameondoka madarakani.
Kwa hiyo mwisho ni kwamba wataandamana wanavyotakiwa, kama kufa wacha wafe, ili mradi kuhakikisha kwamba Ruto ameondoka madarakani.
Lakini kwa hatua ambayo wameifanya kama rais wa nchi ni hatua muhimu ambayo amekuwa akichukua.
Lakini kwa hatua ambayo wameifanya kama rais wa nchi ni hatua muhimu ambayo wamechukua, na pengine tunamtegemea hatua nyingine kubwa zaidi, ili kukidhi matakwa na mahitaji ya vijana wa Kenya ambao wanasema kwamba Ruto ni kiongozi ambaye amekuwa ni muongo kwa kipindi kirefu na mwanasiasa ambaye ni mjanja mjanja, huenda anafanya yote haya ili kuwalaghai vijana wapoe, watulie, ili mwisho wa siku aendelee na Ruto au Ruto yule yule alikuwa mwanzo.
Labda pengine kuna tutegemea hatua nyingine kubwa zaidi, ili mradi kukidhi matakwa na mahitaji ya vijana wa Kenya ambao wanasema kwamba Ruto ni kiongozi ambaye amekuwa ni muongo kwa kipindi kirefu na ni mwanasiasa ambaye ni mjanja mjanja, huenda anafanya yote haya ili kuwalaghai vijana wapoe, watulie, ili mwisho wa siku aendelee na Ruto au Ruto yule yule alikuwa mwanzo. Kwa hiyo hawamwamini sana, ndio maana anachukua hatua kadha wa kadha, bado hawamwamini, na mpaka sasa hivi bado hawana imani naye, wanahisi kwamba ni mjanja mjanja, alimlugaluga.
Kwa hiyo hawamwamini sana, ndio maana anachukua hatua kadha wa kadha, bado hawamwamini, na mpaka sasa bado hawana imani naye, licha kwamba ni mjanja mjanja, alimlugaluga.
Kwa hoja ambayo ipo mezani kwamba hawamtaki madarakani yeye kama yeye.
Hoja ambayo iko mezani kwamba hawamtaki madarakani yeye kama yeye.
Sasa labda kingine ni kwamba avunje bunge, kama amefuta mawaziri, avunje bunge, aitishe uchaguzi mwingine mpya ili kukidhi mahitaji yale, labda huenda wakamuelewa, ila kwa kumuondoa madarakani kwa sasa hivi ni ngumu, kwa njia ya maandamano ni ngumu, mpaka kupitia sanduku la kura mwaka 2027.
Sasa labda kingine ni kwamba avunje bunge, amefuta mawaziri, avunje bunge, aitishe uchaguzi mwingine mpya ili kukidhi mahitaji yale, labda huenda akamwelewa. Ila kwa kumuondoa madarakani kwa sasa hivi ni ngumu, kwa njia ya maandamano ni ngumu, mpaka kupitia sanduku la kura mwaka 2027.
Na ndivyo yeye alivyosema,
Sawa
Ndivyo yeye alivyosema, amewaomba tena Wakenya wamuelewe vile anavyofanya, kwa waliochukua kama hawamtaki wasubiri basi ifikapo mwaka 2027 wapige kura za kumkataa wamchague kiongozi ambao wanamtaka wao.
amewaomba vijana wa Kenya wamuelewe vile anavyofanya, kwa watu wanaochukua. Kama hawamtaki wasubiri basi ifikapo mwaka 2027 wapige kura za kumkataa, wamchague kiongozi ambao wanamtaka wao. Ndivyo alivyozungumza.
Ndivyo alivyozungumza.
Kwa sasa
sawa,
Kwa sasa hivi kumuondoa madarakani, lakini pia vile vile anaweza kama akiamua anaweza akajiuzuru, akaachia ngazi, akaenda na shughuli zingine.
hivi kumuondoa madarakani, lakini pia vile vile anaweza kama akiamua anaweza akajiuzuru, akaachia ngazi, akaenda na shughuli zingine. Lakini kwa Afrika ni ngumu sana kwa marais kujiuzuru kwa sababu ya wananchi, sababu ya maandamano huwa ni ngumu sana.
Lakini kwa Afrika ngumu sana kwa marais kujiuzuru sababu ya maandamano huwa ni ngumu sana.
Kwa hiyo tutegemee kwa madarakani ikifika tu amejiuzuru, basi itakuwa ni maamuzi magumu ambayo hajawahi kufanya kwa kipindi kirefu.
Tutegemea kwa madarakani ikifika tu amejiuzuru basi itakuwa ni maamuzi magumu ambayo hajawahi kufanya kwa kipindi kirefu.
Tulishuhudia pia baadhi ya maeneo ya Afrika Kusini kina Jacob Zuma walijiuzuru, labda chama chenyewe, labda muunganiko wa chama chake wenyewe au wabunge wenyewe wapige kura kutokuwa na imani na rais, ndio Ruto aondoke madarakani.
Tulishuhudia pia baadhi ya maeneo ya Kusini na Jacob Zuma walijiuzuru, labda chama chenyewe, labda muunganiko wa chama chake wenyewe au wabunge wenyewe wapige kura kutokuwa na imani rais, ndio Ruto aondoke madarakani.
Kwa hivi hivi tu kwa Afrika, viongozi wa Afrika hawawezi kujiuzuru kwa sababu ya maandamano.
Kwa hivi hivi tu kwa Afrika, viongozi wa Afrika hawawezi kujiuzuru kwa maandamano.
Kwa hiyo wataenda hivi hivi, wala tu abadilishe bunge, abadilishe mawaziri, apiganie changamoto za wananchi, apiganie mahitaji ya wananchi ili kuweza kurudisha imani kwa wananchi waendelee kumwamini.
Wataenda hivi hivi, wala wabadilishe bunge, abadilishe mawaziri, apiganie changamoto za wananchi, apiganie mahitaji ya wananchi ili kuweza kurudisha imani kwa wananchi waendelee kumwamini.
Sasa kumwamini
lakini
Kumwamini wananchi miaka 2 ambayo kwa madarakani hamna alichokifanya, inakuwa ni ngumu.
wananchi kwa miaka miwili ambayo amekuwa madarakani hamna alichokifanya, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo itamchukua Ruto miaka mingine miwili ili kurudisha imani ambayo sasa wananchi wanaweza wakamuelewa angalau.
Utachukua Ruto miaka mingine miwili ili kurudisha imani ambayo sasa wanaweza kumuelewa angalau.
Ila kwa hatua anaochukua ni afadhali afanye hivyo kidogo, anaweza wakaanza kumuelewa kidogo.
Kwa hatua anaochukua ni afadhali afanye hivyo kidogo, wakaanza kumuelewa kidogo.
kwa sekunde chache tu tunaona gazeti la National la Kenya limebaini uwepo wa Ruto kuunda serikali ya umoja wa kitaifa na viongozi wa upinzani katika utawala wake kama sehemu ya kujiondoa katika mzozo wa kisiasa uliopo. Hili unaona linawezekana?
Kuunda umoja wa kitaifa na upinzani ni swala, ni hatua nzuri kidemokrasia.
Kuunda umoja wa kitaifa na upinzani ni swala, ni hatua nzuri kidemokrasia, lakini kumbuka wanaoandamana sio wapinzani, au wananchi wenyewe au vijana hawamuelewi na Odinga mwenyewe, hawamuelewi hata Kalonzo Musyoka, hawamuelewi hata Martha Karua, hawamuelewi mtu yoyote pale.
Lakini kumbuka wanaoandamana sio wapinzani. Hao wananchi wenyewe, hao vijana hawamuelewi hata Odinga mwenyewe. Hawamuelewi hata Kalonzo Musyoka. Hawamuelewi hata Martha Karua. Hawamuelewi mtu yoyote pale. Hawa vijana wao wanataka vijana wenzao ndio waingie madarakani.
Hawa vijana wao wanataka vijana wenzao waingie madarakani, wanataka mabadiliko ya kweli,
Wanataka mabadiliko ya kweli.
Na hilo linawezekana?
Hawataki wanasiasa waongo waongo.
wanataka waongo waongo.
Kwa hiyo kuunda umoja wa kitaifa ni jambo zuri, linafurahisha, ni hatua nzuri, lakini vijana hawa bado hawawezi kuelewa swala hilo.
Kwa hiyo kuunda umoja wa kitaifa jambo zuri, linafurahisha, ni hatua nzuri, lakini vijana hawa bado hawawezi kuelewa swala hilo.
Litapunguza tu kidogo makali, maana wanaamini ya kwamba hata wapinzani wa sasa ni wale wale tu.
Itapunguza kidogo makali, na wanaamini ya kwamba hata wapinzani wa sasa ni wale wale tu, hawa ambao wanaona kimataifa, umoja wa kitaifa ambao wako bungeni ndio hao wao pia ambao kati yao wanaopiga kura za ndio kuunga mkono mswada ambao ni mswada kandamizi dhidi ya wananchi.
Hao ambao anaunda umoja wa kimataifa, umoja wa kitaifa ambao wako bungeni ndio hao wao pia ambao kati yao ndio wanaopiga kura ya ndio kuunga mkono mswada ambao ni mswada kandamizi dhidi ya wananchi. Kwa hiyo kama watafanya hivyo ni hatua nzuri kidemokrasia, ila vijana hawa watamuelewa?
Kwa kama watafanya hivyo ni hatua nzuri ya demokrasia. Ila vijana hawa watamuelewa, watamuunga mkono.
Watamuunga mkono? Kumbuka haya maandamano sio maandamano ya upinzani.
Kumbuka haya maandamano sio maandamano ya upinzani.
Haya maandamano hayakuanzishwa na upinzani.
Haya maandamano hayakuanzishwa na upinzani,
Ndio.
Wameanzisha wao wenyewe kwa mahitaji wao wenyewe.
wanaanzisha wao wenyewe kwa wao wenyewe.
Hakuna kiongozi wa upinzani ambaye anahusika na haya maandamano.
Hakuna kiongozi wa upinzani ambaye anahusika na haya maandamano.
Kwa hiyo kama anataka kuunda umoja wa kitaifa, labda kupunguza ukali tu aunde, ni jambo zuri, lakini sio kwamba atapunguza hasira za vijana.
Kwa kama anataka kuunda umoja wa kitaifa, labda kupunguza ukali tu au ndio jambo zuri, lakini sio kwamba atapunguza hasira za vijana.
Atajaribu tu kutuza kwa muda fulani.
Atajaribu kupunguza kwa muda fulani.
Wanaoandamana ni vijana ambao hawana vyama vya kisiasa, hawako Azimio, hawako CODM.
Wanaoandamana ni vijana ambao hawana vyama vya kisiasa, hawako Azimio, hawako sio vijana ambao wao kama wao wameamua kusema hawana mlengo wote wa kisiasa, wanataka mabadiliko kwa ujumla wake, kwa ujumla wake wote ndani ya Kenya, lakini sio Kenya hii ambayo iko chini ya William Ruto.
Ni vijana ambao wao kama wao wameamua kusema hawana mlengo wote wa kisiasa. Kwa wanataka tu mabadiliko kwa ujumla wake, mabadiliko kwa ujumla wake wote ndani ya Kenya, lakini sio Kenya hii ambayo iko chini ya William Ruto. Kwanza.